How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na umeshaweka bando lako, unacheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tukaona tumtafute meneja Dingano wa Konde, twende kupiga naye story mbili tatu, kwa sababu siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo mwanamuziki Harmonize alifanya show yake moja kali sana, japo kulikuwa na malalamiko mengi sana kwamba Harmonize alizingua kwenye show, aliingia kwenye show muda umeenda sana, watu wamelipa kiingilio, lakini Harmonize alizingua, aliingia muda ambao sio rasmi kabisa wa kufika pale. Meneja Dingano, mambo vipi?
Rudi.
Shwari.
Kama kawaida.
Harakati vipi?
Kama kawaida.
Sawa. Siku ya jana bwana mwanamuziki Harmonize alikuwa na tamasha lake la HarmoNight. Wengi walifika pale na wengi waliona, lakini jambo ambalo limezua gumzo ni Harmonize kuchelewa kufika kwenye show. Anafika muda ambao watu wamekaa ukumbini wamechoka hadi kuamua kuondoka. Hii inaleta picha gani unapokuwa unaona Harmonize analalamikiwa?
Mimi sijaona lawama yote.
Lawama zipo mtandaoni kwamba Harmonize amezingua, ameingia ukumbini muda umeenda sana.
Hatuwezi kupiga show saa 6, saa 6 watu ndo wanalewa, saa 7 watu ndo wanalewa, saa 8 kuna wageni kibao walikuwa hawajafika bado. Ukitaka ingie kwenye show saa ngapi? Na show watu wamekunguta mpaka asubuhi. Tatizo nini? Waache wivu. Sawa, wafanye mambo yao. Mimi sijaona chochote kilichoharibika pale. Wageni walifika kwa wakati na watu pale kama unavyojua wanaanza kunywa pombe kuanzia saa 6, saa 7, saa 8. Show saa hiyo za kiutu uzima zipigwe saa 6 bana. Sasa watoto hawajalala. Wewe vipi jamangu? Kwa hiyo wao wanaongea huo ni wivu. Wafanye wao wakaingia saa 9. Kama hawakuondoka.
Harmonize alipaswa kuingia saa 8 au saa 7 hivi, kwa sababu watu ndo wapo pale wanamsubiri Harmonize. Msanii unaingia saa 9.
Harmonize hawezi kuingia saa 7 kama singeli, sawa. Nimeshakwambia ule ni usiku wa Harmonize. Sawa? Ameshakwambia usiku wa Harmo. Sasa watu wanashangaa nini? Kwa angepiga saa 9, saa 10, saa 11, ule ni usiku wake. Hawezi kufika pale saa 6, saa 7. Kwa hiyo kwangu mimi naona amefanya kitu kizuri tu. Na show imeenda sawa.
Watu wametoka mikoani, wamelipa mamilioni ya pesa, mzunguko si milioni 10, si milioni ngapi, wamelipa pesa zao pale. Unamkalisha mtu ambaye amelipa milioni 2, milioni 3, unamkalisha masaa 6 pale, hujafika ukumbini.
Na ndio maana alisema kwamba kuanzia leo hataenda kwenye show ya msanii yoyote bila kulipa hela.
Hiyo ni jeuri hiyo ambayo Harmonize anaonyesha sasa.
Sio jeuri, yule ni msanii mkubwa na sijiona kama amepoteza muda time. Naona time zimeenda sawa, muda umeenda sawa, ratiba zimeenda sawa kutokana na maadili ya
Kwa Harmonize anajivisha ukubwa, anajivisha ustaa.
sio kujivisha. Yule star, yule ni mkubwa. Sasa kitu alichokifanya paka kafanya nani? Yule ni mkubwa.
Kupotezea watu muda ni ukubwa.
Nimekuambia hivi, kumpotezea mtu muda, kutompotezea mtu muda. Jana Harmonize amefanya kitu kizuri na kila mtu amependa. Hawa wasiopenda ni wale ambao wako nyumbani na Tecno wanaanza kupiga kelele. Ila wote waliokuwepo pale wamefurahia show na kila kitu kimeenda sawa. Kwangu mimi naona the best Harmonize kaingia muda ambao ni sahihi. Sawa bana, kutokana ameshakwambia kule ni usiku wake na amualika watu wake anaowafahamu yeye. Sio kwamba unakuja unalipa lipa tu eti Pale wote waliokuja wote kwa sababu ya Harmonize. Kwa hiyo hata kama ungemsubiri toka asubuhi ni watu wake. Watu wamekulu tu wanakula simu ndani wanamsubiri Harmonize. Kuku mmoja kwa nyumbani amelala hata kwenye show hajaenda hata TV nyumbani kwake yana anakuambia amezingua, amezingua, amezingua. Wale waenda wenyewe wamefurahia.
Sasa kuku nani?
Kuku si mafans ambao hawajielewi wako mitaani huko. Wanatumia Tecno chumbani kwao hawana TV, kitanda kenyewe kibovu, anakuambia show imezingua. Show imezingua, umeangalia unalala wapi? Unaishi vipi, umekula nini? Amezingua mamba na vimba na maviete mle ndani na mambie, wewe vipi bana, watulie. Waandae vya kwao na wao, au sababu na waingie muda unaotaka wao. Kila mmoja ana nafasi yake. Kila mmoja anafanya anachokipenda. Watu wake aliowaita yeye anaamini kabisa atakuwa nao kwa muda fulani. Full stop. Sio ukumbi ule. Wala sio uwanja kusema kila mmoja anaweza kaingia kwa nauli 10,000 au 5,000. Pale watu wote aliowaita ni watu ambao anafahamiana nao. Naamini kwamba hata positions za muda walikuwa wanajua kabisa na Harmonize kwamba atakuja hapa muda fulani, watu wake hapo. Sawa. Kama ingekuwa labda kuna mtu ameingia kwa nauli yake au ndo angepiga piga kelele wale ndengesi kuku wale, unajua kwa sababu mtandaoni watulie, dawa iwaingie. Mtoto kafanya jambo kubwa sana jana.
Jambo gani kubwa ambalo kalifanya jana kwa mtazamo wako?
Hujaliona? Sasa wewe meza milioni 15 mchezo. Jamaa umeona page ya jamaa?
Nani huyo?
Jamaa yako. Amepost ne.
Tumwache kwanza Mwambino kwanza, tumwache Mwambino.
Tebo milioni 7 kwa kubwa Platinum, una akili wewe. Biashara imeishia hapo. Twende babu.
Tumwache kwanza Mwambino. Umeniambia kwamba jana Harmonize ameua sana pale.
Sana vibaya mno, watu wamefurahia, yani watu wamefurahia. Jiji limefurahia kwamba da kweli huyu mtoto unajua. Yaani jana ndo watu wamefanya hivi. Wamenyosha mavyoo. Sasa wewe nani unanunua meza milioni 15 jamaa yangu? Matajiri wameingizana hapo, wanavimba mle ndani ama wametuna hivi. Kenda vunja bei nyara zao, wametulia pale ndani. Hawana hata habari, wala kuangalia muda wala saa. Hona kuja ile situ. Wewe unasema unaangalia muda, labda ulikuwa unakunywa Kevanti au Double Kick, zimisha kuwasha, unataka uangalie show ukalale. Na ukinywa pombe kali kama hizo, akili yako kidogo lazima huwezi kufanya kazi. Utaforce kitu ambacho hakiwezekani kufanyika. Ila kama mtu anakunywa pombe yale ma Heineken manini sijui mabaya manini sijui yale na nini sijui yale magrand, lazima utulie na muda.
Unaambiwa kwamba mbwembwe zote za Harmonize, kwamba kuna tamasha la HarmoNight, mbwembwe zote lakini tamasha bovu.
Mimi sijai kusikia. Wewe ndio unaongea hapa.
Aliahidi mambo mengi sana kwamba siku ya tamasha la HarmoNight nitafanya 1 2 3.
Kitu gani ambacho ukijua?
Mambo ambayo Harmonize aliahidi hayajaonekana jana kwenye tamasha.
Kama nini?
Utambulisho wa meneja, surprise kibao, surprise hazijaonekana pale.
Sikiliza bana, watu wametaka show. Sawa, watu wametaka show, show watu wameingia na show watu wamekubali na tiketi zimeisha. Ukitaka nini kingine?
Sasa mbona ameahidi uongo, surprise ziko wapi?
Vipi? Surprise zipi? Ya meneja? Ah, meneja tutamsurprise tena. Sio kwa jana. Jana kidogo na ratiba zilikuwa zimeingiliana. Kuna vitu vilikuwa vijakaa sawa. Na huyo mtu hapa katikati hapa kidogo kulikuwa na storm farm. Huyu ataka sifuri, huyu ataka sifuri shuke. Kwa hiyo mipango haijakaa sawa. Na ingekaa sawa huu mji ungepasuka huu.
Inasemekana kwamba miongoni mwa mashabiki ambao walijaa pale ndani ukumbini ni wale ndugu zake wa kutoka Makondeni huko. Meneja, unalipi la kuzungumza? Maana Instagram imechafuka. Waliojaa ukumbini kwenye show ya Harmonize ndugu zake wale wa Makonde wale.
Labda wamekwenda Dar es Salaam. Ila nyumbani hajatoka mtu. Pale wameingia matajiri tu. Umeelewa?
Wewe unasema kwamba show imeboma, wewe unamwambiaje sasa?
Mimi sina mantiki na hilo neno. Mimi ninachokijua show imebang na maisha yanaendelea. Show imebuma mimi sitaki kujua.
Ukumbi wote ulikuwa unaonekana moshi, moshi mwingi, watu hawaonekani.
Sasa alikuwa anavuta. Si unataka kujua hivyo? Wataka niwajibu hivyo.
Itakiwa watu waonekane waliojaa ukumbini. Wewe unaonekana, yani moshi unaonekana, watu hawaonekani.
Sasa baba, table za milioni 15 zimeisha, za milioni 5 zimeisha, za milioni 2 zimeisha. Sasa nataka watu wakakae wapi? Au watu wajae nini?
Sasa mbona pale ukumbini ulikuwa unaonekana moshi na wala sio watu?
Pale kuna watu maalum. Nimekuambia hivi, pale hatukwenda uwanjani kupiga show. Sawa? Tumeita watu maalum kwenda kufurahia na Harmonize. Watu wamejaa, sawa bana, tiketi, yani watu waliowaita wameshafika idadi yake. Kwa hiyo hatukuweza kuingiza watu ambao nyinyi mnataka kama vidudu. Kama vidudu subirini akajaze pale Taifa au pale shamba la bibi ndo anavunjaga show kama hizo. Au sio? Pale ni usiku kwake yeye na wanawe wa faida. Umeelewa? Yaani kama wewe unaenda tamasha lako la wewe na waandishi wa habari wako tu wanao wa faida, mnafurahia mafanikio yako. Umeelewa? Sasa pale hatukutaka kumleta dereva bajaji wala bodaboda wala dereva taxi. Nimekuambia amewaita matajiri wenzie wenye uwezo wa kununua tebo milioni 15. Narudia tena, amewaita matajiri wenzie. Kwa hiyo pale kunguni hawezi kuingia kama una hela. Umeelewa? Kwa hiyo walioingia pale wanajitosheleza na bajeti zake na kadi zake. Full stop. Sawa? Hatukusema labda fungulia mbwa, fungulia, hamna fungulia mbwa pale. Watu wake aliowataka amepiga nao show, ameondoka nao. Ukitaka ingia nani mwingine?
Nimeona bwana post ya Juma Lokole anasema kwamba Harmonize aliamua kuwafungulia vijana wote wa Masaki wajaze ukumbi bwana.
Issue ni tiketi. Kwa hiyo kama idadi ya tiketi anazijua basi sawa.
Kwa hiyo ile show ilikuwa sio fungulia umbwa pale Masaki.
Sitaki kufahamu hicho kitu. Mimi ninachokijua show yenye uwezo wa hali ya juu na haijawahi kutokea show kama ile pale.
Meneja, unaweza ukaweka sawa hili.
Nakwambia hivi, hamna show ambayo itatokea table milioni 15 zikaisha kama ya Harmonize. Sasa unaniambia hajafanya fungulia mbwa. Yaani sisi tutie gharama pale alafu mwisho siku aje kuingia mtu kwa 20,000 nakuja kilini. Wewe mtangazaji nakuja kilini kweli? Nikuuliza swali. Yaani yeye pale atie gharama kama zile. Kila kitu baki kimeenda na bendi. Sawa, sio mic peke yake. Alafu aingize mtu 10,000. Acheni bange bana. Acheni mtoto afanikiwe. Mbona hamtaki mafanikio yake? Kila siku mnaforce vitu ambavyo tunataka tupige batu na vitu ambavyo haviwezekani. Mbona amefanya hiki? Mbona amefanya hiki? Nyinyi mnataka afanyaje? Avue nguo. Ndio mjue anajua kuimba au sio?
Sawa, Makonde ameshafanya tamasha lake la HarmoNight. Wasanii wengine wamejifunza kitu gani baada ya kuona Makonde akishafanya jambo hili?
Watafute hela. Watafute hela na wafanye maisha. Watafute hela na wafanye Maisha. Sio unatafuta hela, si ndio bana, unaenda kucheza na watoto wa kike. Unatafuta hela unajaa Sifa Club. Unatafuta hela unakula madawa kulevya. Tafuteni hela, akili kae sawa, mfanye maisha. Haya maisha kupanga panga, mtapanga paka lini afu mnatuaminisha nyinyi mna pesa? Kwa hiyo tafuteni pesa mkae makwenu. Hata ukikaa ukumbini kibandani si kwako. Mnanisoma? Waache maisha ya kutunia na kuvimbiana msuli, haya sio maisha. Kwa sababu wana fake maisha. Wasanii wengi hawana sehemu za kulala. Wasanii wengi hawana magari ya kutembelea. Umeelewa sijui? Mwisho wa siku akifukuzwa kwa management ndio unajua kabisa huyu gari hana, huyu nyumba hana. Mwisho wa siku tunatembea wote barabarani. Mwisho wa siku tupo kwenye pamtoni. Mwisho wa siku wote tupo kwenye mwendo kasi. Wewe msanii mkubwa lazima ujibane, ujibudget, ujibrand. Sawa bana, kama mimi ni msanii basi nijichange ninunue hichi. Fresh, maisha yanaendelea. Kama Harmonize anachokifanya. Hata Jux yako sei. Nasema sijui maisha ni kujibrand. Kesho na kesho kutwa hata mtu mmoja akikugusa kidogo tu unaanza kuchoka kweli. Kwa lazima wafanye maisha. Harmonize ametoka Wasafi, alipambana kidogo kikubwa cha kwake. Si ndio?
Walisema atapotea huyo, hataonekana tena kwenye game.
Na ndio maana aliwaambia kwamba Gia mimi ile nyimbo yao hainishtui. Lakini kwa hiyo mfano uwe kwa Harmonize. Vijana wengi wanajua kuimba, unajua kuandika, sawa? Lakini unajua kujua kuimba sio yani kujua kuimba sio shida. Je, game yako unaiplan vipi baadaye?
Plan B.
Umeelewa sijui? Kwamba okay, labda waandishi wakinikataa huku natakiwa nifanye kitu gani? Mameneja wakinikataa huku natakiwa nifanye kitu gani? Boss nikishagombana natakiwa nifanye kitu gani? Sasa wewe ukigombana boss wako tu ndo umeshuka moja kwa moja kimziki. Meneja akipita huku kama hajapokea simu zako ndo hujakula msosi siku hiyo. Mafuta hujatiliwa. Gari namba wacha funguo ofisini hapa. Hayo sio maisha.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.